Wajibu wetu ni kuhakikisha kuwa hupitwi na matukio yote muhimu yanayojiri ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe chaneli yako pendwa ya Mwanga TV, lakini pia usiache kulike, kukomenti na kushare kwa ajili ya watu wengine. Pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Mwanga TV. Na ili kuhakikisha kuwa tunatekeleza kile tunachokuambia, leo nimekuletea taarifa kuhusiana na sekta ya madini. Baada ya Tanzania kupokea jopo la wanunuzi wakubwa wa madini ya Tanzanite kutoka nchini Marekani mwishoni mwa mwaka jana jijini Arusha, taifa la China kupitia ubalozi wake hapa nchini nalo linaonyesha nia ya kuwekeza katika sekta ya madini, hususani katika kutoa teknolojia ya kisasa ya uchakataji wa madini ya Tanzanite ambayo yamethibitishwa kuwa yanapatikana Tanzania pekee dunia nzima, pamoja na hazina ya utajiri mkubwa wa aina za madini mengine iliyo nayo Tanzania kama nchi. Lakini madini ya Tanzanite ambayo huchimbwa katika eneo la Mererani mkoani Manyara yanaipa Tanzania sifa ya kipekee, na sasa taifa la China lenye uwingi wa watu unaokadiriwa kuwa zaidi ya bilioni 1 nalo linaonyesha nia ya kuwekeza katika sekta ya madini, shabaha ikiwa ni kuongeza faida ya madini kwa taifa.
Madini ambayo yako chini ya gramu 2 tunayasafirisha bila kuongezea thamani. Na sababu tunaona ni moja kubwa, technology. Pamoja labda na ufundi, lakini nadhani ufundi sio tatizo. Technology ndio tatizo kubwa. Tuone basi namna gani tuweze kutafuta namna, na balozi yuko hapa, najua kuna nchi zingine nao wana uzoefu, kwa mfano Thailand na nchi zingine, basi tuweze kupata namna ya kuingiza hiyo technology na vifaa ambavyo vinaweza vikatusaidia kuhakikisha kwamba hata madini yale ambayo yako chini ya gramu 2 yanaongezewa thamani hapa baada ya kuyatoa yalivyo. Tunapoyatoa madini haya katika hali ya ughafi, ni kwamba tunakwenda kutengeneza ajira kwa wenzetu. Na wao wamekuwa wachoyo. Kuna baadhi ya nchi zingine wamekuwa wachoyo. Kwa mfano nchi ya Thailand, hii teknolojia ukienda kuomba kuleta Tanzania, wamekuwa ni wachoyo. Wameona kwamba na wao ni sehemu, wanaona ndio potential kwa kufanya biashara yao. Wanaona hii teknolojia ukitupa sisi, basi madini haya hayataenda tena kule. Sasa mtu anayetengeneza finished product ndio anayeuza kwenye soko. Kwa hiyo tunaona kabisa kuna soko kubwa au kuna room kubwa ya madini ambayo yako chini ya gramu 2 yanatoka bila kuongezea thamani. Kwa hiyo tuone namna ya kuingiza technology, na kama China wana hiyo teknolojia, basi tuchukue fursa hii, Mheshimiwa Balozi na Mheshimiwa Balozi wa China watusaidie hizo kampuni kuja kuwekeza hapa. Na sisi kama Wizara ya Madini na sisi kama serikali hatutasita kuwapa fursa na kuwasaidia kuhakikisha kwamba wanawekeza hapa makusudi madini hayo yanayochimbwa ambayo yako chini ya gramu 2 basi yaweze kuongezewa thamani hapa hapa nchini kwetu.
Mkoa wa Arusha ni mkoa ambao una historia na masuala ya madini. Ni mkoa ambao hauna machimbo mengi, lakini strategically watu wengi wenye madini yao kutoka mikoa mbalimbali, kutoka nchi mbalimbali wamekuwa wanakuja kuuza madini yao kupitia mkoa wa Arusha. Watu wanatupa mfano wa data, tuna mfano madini kutoka Mererani ambao ni mkoa wa Manyara, madini kutoka Morogoro, kutoka Geita na kutoka nchi nyingine kama Kongo na nchi nyingine nyingi. Mara zote au mara nyingi yanaletwa kwenye mkoa huu, na kupitia mkoa huu wanaweza kupata fursa ya kupata masoko kokote duniani. Kwa sisi ambao tumepata bahati ya kuwa viongozi kwenye mkoa huu, tunaithamini heshima hiyo na fursa hiyo ambayo mkoa wetu umepata, na ni kazi yetu sasa kuwaunganisha wafanyabiashara wa madini wa mkoa wa Arusha na wa nchi nzima, pamoja na ili kuweza kuaccess kiurahisi zaidi market zilizoko ndani lakini pia na nje ya nchi yetu.
Soko la China lina mahitaji makubwa ya vito ambavyo vyote vinapatikana hapa kwetu, na miongoni mwa gemstones zinazopendwa sana sana ni pamoja na mahenge spino, mnaita spino, sio spino. Hiyo hii inapendwa sana, yaani ukienda nayo mzee, lazima unarudi unafurahi. Tsavorite sana sana. Pale kwenye maonyesho tumepata inquiries nyingi za Tsavorite na watu wako tayari kununua, kusaini mkataba na kununua na kulipa pale pale.
Of course, sapphire, emerald, cat's eyes, tourmaline pia na haya ni madini ambayo yanatafutwa sana kule China.
And I'm so surprised and impressed by the high participation, high turnout of the people, participants for this event. That shows how the enthusiasm on the sale of, on the importance of the Tanzanite, as well as your high expectations on market of China. I want to thank you very much for paying attention to China and the Chinese market.
Anafurahi na namna ambavyo mwitikio umekuwa mkubwa sana katika tukio hili, inaonyesha kwamba kuna moyo mkubwa katika na mategemeo makubwa kwenye soko la Tanzanite na madini mengine hasa kwa upande wa China.
Tunataka kufanya biashara na Wachina. Tunakuja na bidhaa yenye ubora wa kuingia kwenye soko la ushindani wa kimataifa, na naahidi ya kwamba tuna nafasi hiyo ya kuwa na bidhaa ya kuingia kwenye ushindani wa masoko ya kimataifa.
Katika mkutano huu wa wadau wa sekta ya madini nchini pamoja na balozi za China nchini Tanzania na ule wa Tanzania nchini China, hapa anasema ujio wa taifa la China katika sekta ya madini ni fursa kwa taifa na uende sambamba na uanzishaji wa masoko ya madini hapa nchini. Kwa taarifa nyingi zaidi usiache kufuatilia Mwanga TV. Mimi ni Teresia Ambrose.